Oya wewe.
Eh? Eh? Ah, Kokoliko. Jamani, anko Kokoliko.
Mwanangu, wewe una shida gani wewe?
Ah. Yaani nilikuwa mbali kweli kimawazo. Mwenzako hapa nimepitiwa usingizi. Nimekaa hapa nikasema nimsubiri Kokoliko ataingilia hapa atatokea hapa, lakini nimekaa kaa hapa nikaona muda unakwenda. Nimening'iniza miguu yangu juu hapa, basi mwenyewe wajuzi. Anko Kokoliko umerudi na maandazi.
Ila muuni wangu unazingua kinyama. Yaani unazingua. Mimi naitwa nani?
Amri, amri, amri ya mzimu.
Kokoliko. Kokoliko maana yake nini?
Yaani Kokoliko maana kumekucha.
Hakuna?
Kulala.
Hakuna? Na wewe hapo unafanyaje?
Ah, yani mimi niliweka tu.
Wewe umeshazoea adhabu. Sasa nisikie. Hizo kachori zipo kama vile 30 hivi.
Sasa si kacholi 30 tutazimaliza kweli hizi? Anko Kokoliko?
Sikiliza wewe. Haya sio ya kula.
Ah.
Oa, unanisikia?
Nakusikia. Kwa hiyo kwa maana kivile umemwibia mtu ili mimi nikauza.
Ndiyo maana yake, kwa sababu wewe itikadi zangu mimi umezishindwa. Yaani itikadi zangu mimi wewe umezishindwa. Kwa hiyo hiyo hapo nataka uingie nayo mtaani. Nachohitaji mimi hapo urudi na pesa. Sijui unaelewa?
Ah, haya, sawa.
Sikiliza, Jomba. Nachohitaji nini?
Pesa.
Okay, simama juu.
Eh?
Simama juu. Sikiliza. Mimi nachohitaji uwe mkakamavu kwenye biashara hii inayokupa. Mguu pande.
Mama,
Be mwanangu.
naomba simu yako kama itakuwa na salio niongee na ndugu zangu kidogo.
Bila samani mwanangu, simu hii hapa ina salio, kafanya mawasiliano na wenzio.
Asante sana eh.
Mguu ule kule nataka.
Au.
Mguu pande. Wewe unazingua, huu ndo mguu pande.
Ah, haya.
Mguu pande. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Sema kaka Kokoliko.
Kaka Kokoliko.
Kaka Kokoliko.
Kaka Kokoliko mtumbadi.
Shika hiyo. Ndani ya masaa mawili, yani hilo deli nataka likifika pale jeupe na pesa natakiwa niione. Sisi tumeelewana?
Haya, sawa.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi hamna tabu. Mimi anko Kokoliko nimelimaliza hilo.
Ila mjomba ukinifelisha tena awamu hii. Oa.
Ulisema vinaitwaje?
Hizo zinaitwa kachori. Moja mia.
Moja mia.
Ziko 30 hizo. Unaona sasa ipungue hata moja ionekane.
Kachori moja mia, mbili mia mbili. Pata kachori, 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 kachori.
Hello?
Halo Maguba.
Vipi?
Safi za huko bwana.
Salama, kwema?
Kwema bwana, unaongea na Ngogo.
Ngogo?
Ngogo eh.
Ah, vipi kijana?
Safi bwana, samani kidogo.
Naam.
Vipi maendeleo hapo kijijini? Maana wiki zako nimetoka kama siku mbili tatu hizi.
Kijijini hapa tunaendelea majanga majanga, majua wakali. Si unajua muda wenyewe huu jua kali.
Eh.
Ila hapa kuda tulipigwa na pigo moja hapa, sio umesikia?
Pigo gani tena hilo?
Yule binti yule dada yake na Kola yule white yule namjua yule mweupe sana biao.
Ah, Biawa namjua. Imekuwaje kwaje sasa?
Yule binti amefariki bwana.
Amefariki? Ah, Mungu wangu eh. Ehe, kwa sasa amefariki alipata alikuwa anaumwa, amekuwaje kwaje?
Ndugu yangu kijijini.
Kwetu hapa saizi kuna majanga sana, vijana tu wamembaka vijana, hawajulikani vijana gani.
Kwa hiyo alibakwa.
Amebakwa, ametibiwa tibiwa karibia muda mchache hivi amefariki.
Sasa au waliombaka wanajulikana?
We kachori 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 ye. We kachori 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 ye. Yaani hivi kama sijala hivi mimi. We kachori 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 ye. Uko jamani kachori jamani. Mbona muiti? Kachori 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 ye. Ah.
Ndugu yetu, kijiji kinyi hakina serikali, wanajulikana vipi? Yaani hapa wametafuta mwenyekiti, sijui kalishia wapi, yaani hakuna kinachojulikana chochote kile.
Kwa hawajulikani kabisa.
Hakuna anayetambua, ila kidogo tunaona sijui wanapeleleza sijui, lakini tunaona kimya. Tuseme kijiji kenyewe hiki matukio yakishatokea hakuna kufuatilia.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru kwa taarifa hiyo. Mimi nimeondoka huko kidogo, kuna sehemu nipo. Kwa hiyo nikataka niwajulie hali ndugu zangu wa kijijini. Ndio hilo tu basi, sina swala lingine tena.
Wewe sasa hivi uko wapi Ngogo? Huonekani, ndio maana umesema umetoka muda gani toka umeondoka?
Nimetoka tu kipindi sio kirefu sana, lakini nipo tu yani hapa kijiji cha jirani tu hapa, sio mbali sana yani. Nipo tu.
Nashukuru kwa kunikumbuka ndugu yangu, sikutegemea kama ungekuwa na namba yangu hadi leo.
Haya ndugu yangu, nashukuru sana.
Haya, tuko pamoja sana.
We kachori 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 ye. We kachori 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 ye. Ah. Ah. Inakuwaje ndugu?
Fresh vipi jana?
Hivi ndugu yangu, hapa mtaa gani umechangamka changamka hapa naweza kuuza kachori?
Mwenyekiti, tumekuja hapa kuhusu swala la mwanangu.
Naam, nakusikia. Ndio.
Imeniuma sana mwenyekiti. Mtoto wangu amekufa kifo cha aibu sana mwenyekiti. Sijui mpaka sasa hivi mwenzangu umelifuatiliaje mwenyekiti.
Mama, kwanza tujipe pole wote kwa sababu jambo hili hata mimi nina huzuni kali sana. Limeniumiza mno kama mwenyekiti na kiongozi wa hapa. Yaani nimeumia mno. Hivyo mama, mimi nitahakikisha nalifuatilia hatua kwa hatua mpaka tubaini. Mimi siwezi kukubali ujinga huu uendelee hapa kijijini. Sikubali.
Changamka changamka hapo.
Ah, huu hapa. Sasa wewe huwezi kununua kachori ndugu yangu, una 200 hapo.
200. Zinanoga mdogo wangu.
Nunua bwana. Nimepita, nimeweka na mdalasini na vitunguu saumu na tangawizi.
Kuonja kwanza vipi?
Akuonja hamna zenye karanga kama unachukua kula. Mabisho hawalegi. Umeona zilikuwa tamu eh?
Kuna unyama sana mdogo wangu.
Hapo sawa hapo.
Hapo straight.
Hapo unyama. Ndio umesema mtaa ulichangamka huko eh?
Huu hapa mdogo wangu.
Hapo poa.
Baridi zao wapi sasa?
Ah, ngoja. Wewe. Mimi unanikumbuka?
Maana imekuwa kama sasa mwendelezo unaendelea. Mimi sikubali kamwe.
Mimi naamini mwenyekiti, mpaka tumekuchagua wewe tunakuamini na kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo kupitia hili swala la dadangu, nakuomba uwe makini. Janja janja zako naomba mwenyekiti uzitoe kabisa kuhusu swala la dadangu.
Kijana, utakuwa unanikosea. Serious, mimi nimekwambia mimi na ukaribu sana na huyu mama. Mahusiano yetu sisi, yani huwezi kuyavunja wewe hata siku moja, na wewe siwezi kuyavunja mahusiano yetu kwa ajili ya msiba huu kwa kukosa kufuatilia. Yani
Nimekwambia. Nimelizungumzia tu mwenyekiti. Tuwe serious.
basi hamna shida, mimi nitalifuatilia kwa karibu zaidi.
Basi kaa ukijua mwenyekiti, nimezaa watoto wawili, nimewalea kwa shida. Leo nategemea nimempata mtu wa kunizika, mmoja nimempata wa kunililia. Leo biawa na jana nazikwa katika kifo cha ajabu.
Mimi yule pale yule. Unakumbuka siku moja hivi niliweza kukuokoaga kuona pale.
Nilikupiga ngeta hivi.
Aha, kumbe ndo wewe leo nikabaga kule.
Nikataa kusema au unanikataa.
Amna, nimekukumbuka vipi?
Ah, safi. Mwenzako hapa nilikuwa nafanya biashara yangu ya kuuza kachori. Nimezunguka zunguka huku sasa hivi nimechoka. Kwanza kabisa nimelimisi lile busu lako. Ah, sina hata pa kwenda. Wewe unakaa mbali.
Hapana, sikai mbali. Mtaa tu hapo kati.
Sasa umeona? Mimi nimeuza hizi kachori zilikuwa humu hizi. Kama za shilingi 20,000 na kitu. Sasa nimeshauza mpaka humu. Na hela hapa zipo tu. Twende basi nikusindikize, nipate hata kupumzika, maji ya kunywa na nini.
Aya, sawa. Karibu nyumbani.
Najua hiki kijiji kidogo sana. Haiwezekani mkakosa kuwapata watu waliomfanyia hivi mtoto wangu kipenzi. Naomba mwenyekiti nisaidie mimi.
Mimi mama naona haina haja ya kulia kwa sababu tulishamfikishia mwenyekiti. Ili jukumu lipo saizi lipo kwenye mikono ya serikali. Twende nyumbani.
Ni kweli kabisa. Hii mizigo mingine kweli jamani, mimi naiweza hii? Ah. Itajulikanaga huko huko bwana. Nifuatilie mimi habari za mtu kabako kweli? Ah, hii mizigo mingine waangalie mtu wa kumpelekea. Baada ya kupeleka polisi wanaleta kwangu. Ah.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Ah.
Karibu sana.
Kuzuri. Mambo haya. Ah. Nyumbani kwetu hamna.
Karibu.
Hata pale kwa koko. Hapa juu hapo pamekuwa swap swap. Lakini kwake yeye amechukua maboksi yale ameyafinyanga finyanga, yani kokoliko bado mambo yake.
Sawa, niambie.
Ah, safi tu. Yaani nimechoka hapa nikasema unakulaga?
Nakulaga.
Moja kwanza. Onja msisimko. I like it.
Una vituko wewe.
Si sana, kidogo tu. Sasa unajua mimi siku ile nilikuokoa pale, unakumbuka mwenyewe? Ulinanga busu, unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini pale ulishaonyesha unanipenda eh?
Wewe naye?
Au kunipenda? Mtu akikusaidia unatakiwa umpende kutoka moyoni, kama Wahindi tu. Mtu akimsaidia tu wanakubaliana, wanakuwa tayari wapenzi.
Haya, niambie.
Sasa mimi najua cha bure kina madhara. Mimi nimeuza uza hapa, nimepata kasenti kidogo. Ako nitakuachia hapa, katakusaidia kwenye mafuta ya kula nini, tangawizi, oh, ukitaka kuchukua hata blasi.
Nitashukuru.
Lakini sasa siwezi kukuachia hivi hivi. Mfuko. Siwezi kupata kidogo kachumbari.
Umeanza.
Kidogo tu. Yaani mimi toka nimetoka kijijini mwenzako sijachuja. Mama yangu we. Ah, student.
Nyau, iza ukaye ukatubu.
Wewe vipi?
Ngogo.
Mama.
Iza ukaye ukatubu.
Hivi kweli kilichonitokea kile naota? Hivi kweli mtu anaweza kutoka kijijini anabadilika, mtu anakuwa mara mbili? Yaani mpaka mwili unaishiwa nguvu. Mimi mchumba yule nilikuwa nataka nimdambue safi tu pale, lakini ghafla tukatokea yule. Sasa mimi kitu najiuliza ni kwamba yule mwanafunzi tumembaka kule kijijini pale, kafikaje? Yaani kabadilika tu Fyu. Alafu anasema rudi nyumbani ukatubu. Mimi nirudi kijijini? Ah, hii itakuwa ngumu. Hii itakuwa ngumu. Japokuwa ndio anaongea Kilugha, anaongea Kilugha ndio, lakini hapana, siwezi kurudi kule. Nikirudi tu nimeuawa kama mwanangu Ngogo. RIP Ngogo. Tabu hii nimeanza kuipata mimi, mbele yako nyuma yetu. Mama yangu, biashara yenyewe nimeiacha.
Oya wewe.
Anko Kokoliko, utakuja kuniua na pressure. Hivi unajua mimi kilichonitokea huko Anko Kokoliko?
Oya.
Nini?
Oya, lete pesa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Taratibu tu utanielewa. Na wewe sikukuelezea kidogo kidogo mpaka utanielewa. Mimi Anko Kokoliko nilifitoka hapo kweli na zile kachori. Nimepitia mtaa huu wakati hapo. Lakini nilifika mbele pale, nimeitia itia hawaitiki. Nikasema ngoja niingie kwenye ushoshoro pale, kwenye ushoshoro. Una miba miba. Nilipofika pale nimekutana na wauni. Wamesema wana njaa. Nikasema labda niwape moja moja. Nimewapa moja moja. Nikajua labda nitapewa hela. Mwisho wa siku pale wameniambia ondoka, sisi tulikuwa tuna njaa.
Hivi wewe unachozungumza unajisikia kweli? Unajisikia? Eh?
Nakusikia.
Unajisikia unachozungumza?
Nakusikia Kokoliko. Lakini mimi kachori zile wamechukua wezi, wameiba. Wamesema njaa zinauma, mimi napitishaje kachori?
Oya. Oya, oya. Mwanangu, katika siku umenivuruga. Yaani leo umenivuruga. Oya mwanangu. Oya, oya, wewe. Tokea jana nilikuelekeza. Sijawahi kufanya kazi ya hasara. Unanisikia? Sijawahi kufanya kazi ya hasara, ndio maana nakugea mtaji ili uweze kuleta pesa hapa. Simama. Simama.
Ngoja kwanza, sisi nataka nikuelezee tena.
Nimekwambia simama. Oya.
Anko Kokoliko wewe swala hasara ulijua.
Oya, mwanangu, katika siku umezingua. Yaani hii leo umezingua sana. Chini. Chini.
Aya, ni sijaelewa chini hivi nifanye.
Yaani chuchumaa chini. Simama. Chini. Simama. Oya. Sikiliza. Umeliona hili? Hili inaitwaje?
Huyu anaitwa Hakimu.
Haya, sema Anko Kokoliko bye bye.
Mimi haya nasema.
Oya, zungumza wewe. Zungumza Anko Kokoliko bye bye.
Anko Kokoliko bye bye.
Tena
Anko Kokoliko bye bye.
kwa nguvu.
Anko Kokoliko bye bye.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri